What's up guys? Karibuni guys, welcome back. Peter leo ako na furaha ingine, ilikuwa inaitangwa furaha nini?
Iliyoje.
Ah ah.
Kem kem sijui.
Bas,
Sasa unacheka nini?
Hapana,
What's funny?
vitu kama hizo.
iliyoje, iliyoje.
What's funny there?
Hebu kwanza semeni majina watu hawajui.
Wanatujua, wanatujua, lakini tunaweza wakumbusha.
Hebu anza jina yako leo.
Tunaweza anza na wewe leo.
Hebu waambie unaitwa nani?
Tunaweza anzia na hebu wakumbusha jina yako.
My name is Peter, the one and only cute boy in the house. No.
Hey.
Hiyo ni ingine mpya.
Hiyo ni mpya.
We, okay.
Eh?
Tumeokota subtitles. Okay.
Sawa, wacha na mimi niseme. My name is Peshi, the girl with the dimple.
Nice.
Azi yuko.
Okay.
Eh.
I know.
Mr. Vibe is hapa hivi kama kawa kama dawa, we are back, we are back, we are back, we are back.
Musanii.
Omusanii himself. Ndio huyu sasa tumerudi na episode ingine mpya.
Mpya mpya. Noma noma. They call me Nishi Trizzy, the beautiful baby girl, the
Ndio hiyo sasa. AKA
Uh-huh.
influencer, the YouTuber.
Rosarie. Uh-huh.
AKA the brand, Nishi the brand,
Endelea.
Nishi the brand,
Nishi the brand.
Uh-huh.
Hizo zote ni zangu.
the black beauty.
The black, oh my God.
aka Boss Lady.
Melanie. Eh?
Unaona hiyo nywele kwanza? Unaona venye inakaa vizuri?
Hebu sema here by who?
Hair by Nishi Trizzy.
Yeah.
What?
Yes.
Yeah. Hebu ambie.
A walking business.
Hereby natural causes.
Ah.
No.
So
Punguza punguza hiyo dose.
Mm.
leo watu wako na sai.
Nataka pedi wake wa manduma.
Madunya. Ni kama aliongeza ka baking powder extra extra.
Au wanasemaje?
Manze.
Nini nywele yako ni za kwa refu.
Yeah.
Anyway,
So anyways guys, leo tuko hapa by the way, unaona watu wako na sai.
Tunamshuka live.
Leo tuko na
Watu wanakaa vizuri. Hey, mnakaa poa.
nani anakafua? Watu wengine wamerudi na
Nyinyi wote.
Si nyinyi.
kakoti.
Bedhe mtu akizeeka, unajua leo tuko na video ingine noma sana, eh? Tunataka kwenda back in the days kidogo when we used to wear them coats.
Oh, blazer,
Unajua,
Ulikuwa unavaa koti kwa shule yenu?
kablazer,
yeah, we did.
For real.
Yeah,
Si hatu
Yenyu ilikuwa ya matajiri basi.
Ama ulikuwa prefect?
kwani ni group of schools?
Manze.
actually I was
Ni group of schools.
You were prefect.
not, I am not prefect.
No.
I kindly not captain.
Captain.
I was a library captain.
President.
Ah, lead.
Sasa ni captain.
Ah,
Yes.
Ah,
unaongekuwa school captain.
Sasa tulikuwa tunaongelea president wa shule.
No, hold on, hold on.
tulikuwa dhani ulikuwa head boy.
Imagine.
Hapana, ilikuwa ngumu. Actually, hakuna kazi ilikuwa ina bore kama ya kuwa, I think, school captain.
Ai,
Because sasa kila time wewe kitu ikihappen shule, it's you. Hata classes time zingine hauingii.
wewe.
Mimi I give me peace. Staki nini kuwa school captain.
You don't want problems.
No, no. I want peace. I want peace.
You want peace.
Since when?
You know, I was also a class prefect.
No, si yani prefect.
Oh, ulikuwa unawakalia.
Imagine I was the best. They can comment down and say I was the best. Tulikuwa tunaongea, Depa anakaa hapo kwa dirisha, anatuuliza.
Ulikuwa naambia aje?
Alikuwa anaita, "Teresia, why is your class making noise?" And you're the first one to talk.
Sasa watu wamejua jina yako.
And hakuna shida, Trizzy herself.
Truzy.
Ati mbona mnaongea? Sasa tunamwambia tumepewa hii time to discuss na class teacher. So akienda kwa class teacher, class teacher wetu anatutetea. Tulikuwa class cha mnoma.
Hey.
Sasa tuna make noise.
Ah.
Alikuwa lady ama ndume?
Eh, lady, lady.
Jina?
Na astasema, unajua na watching vitu zetu.
Ai.
Ai.
Eh, she was the best class teacher I've ever had.
Kwa nini unauliza jina msee?
Juu naweza taka kumcongratulate kuniwekea kitu mali safi
Ah.
Yeah.
hivi. Eh?
Eh.
But sidhani nini class prefect sasa watu wa kidomo. Unakaa patient ndio alikuwa anaandika noise makers.
Ah, mimi sikuwa prefect.
Alikuwa
Bedha kuna time nilikuwa nikuwe prefect, then it happened.
nikabounce.
Haikubounce. What happened ni, unaona venye mnarudingi shule, then latecomers wanaambiwa waandike majina, everything hivyo. So mi nilikuwa nimezoea nikilate siandiki jina. So hii siku kuna mse alisha notice Peshi hufanya hivyo,
Uandika.
Haonekani hivyo.
akatuseti. Huyo dem naweza taka kujua kwenye alifika by the way.
Kwa kumuona
But what
Ni imagine tulijuanga, lakini alinimess.
But by the way, ushaipata masnitch kwa shule? Eh.
Hiyo time nilikuwa nipewe house captain na nilikuwa music.
wow.
So sikuendanga music.
Unaimbanga? Hebu tuimbe kidogo, tuimbe.
Bidhaa mi nilikuwa music.
Hebu tuimbe. Hebu tuimbe kidogo.
Nilikuwa music, nilikuwa drama, si ni wale watu lazima afunkie ungeandikwa.
Sauti ilikuwa gani? Ni tena, ni bass?
Ah, ah, nilikuwa nafanya mashairi kwa music.
Ashairi.
Hebu
Ah, sauti.
Na dance, na
tushairirie.
What was
dance.
Tushairirie.
Ah, ah.
range yako ni gani?
Tuharirie. Hebu ulikuwa mhariri.
Range.
Si ni zenye watu walikuwa fanya
Tukasema tutakuja shuleni siku moja.
Na na
Na tumefika tu hiyo hivyo.
Eh,
But hakuna kitu zilikuwa fun kama
Na
lakini very
hizo.
dance hizi
interesting music.
dance.
traditional. Tulikuwa tuna dancing ingine ya ilikuwanga
Eh.
Zilikuwa zinaitwa folk song.
kinini?
Folk.
Folk songs
Hebu
Folk song.
ama solo.
nitawadansia
Na hizi solo
Mi folk song.
nikikumbuka.
zilikuwa zinaitwa hizi solo za mtu anaperform akiwa solo.
Masolo
Eh,
As it
Si ni solo tu ama.
ni solo tu.
haitangu soloist.
za shairi ati solo.
Ni solo hizi. Ah, no, like generally music.
Solo si ni mwimbaji.
Eh,
Oh,
Si hadi tumedance ingine ya Kisomali.
Eh.
Niko ni baridi ya malaika.
Eh, didi, eh, eh, di.
tunakuja. Hapo
Eh.
Aki the things that we used to do ndivyo tutoke nje ya shule.
but mimi
mm.
Wa? But school was
We.
Music,
but
amazing.
but music.
wacha kwanza hatutatoka nje ya shule.
Yeah.
We want first kwanza tuingie ndani because
Ndani
Nani?
mimi I know niko na kwanza actually ilikuwa kuwa captain ya anything ilikuwa na perks zake, eh?
Mm. Kuna tu privileges.
Like sasa mi zangu
kwetu haikuwa nayo.
Top layer ni top layer.
Tablani.
Juu ya top layer hapo.
Top layer. Kweli hebu tuambie zenu.
Top layer kikombe ya kwanza ya chai pale kidogo, ama ni ile ya mamoda wakibaki zile mabakia zao.
ah, no, ah, hiyo hata
Eh, Anita, who is Peter?
Hapo hivyo nao nilikuwa na connection hapo hapo.
Please call me Peter.
hapana.
Call me
Walikuwa na connection.
Ours,
hiyo nilikuwa na connection hizo za Mrs. Kamanda whenever you are hapo hivyo.
we remember you.
Ai.
Na Mr. Kimani.
Au ndo alikuwa na kuspoil.
Hata kama Mr. Kimani alikuwa atunyorosha huko nyuma kuna waka
Eish.
Eh.
moto. Bana, but hapo kagitheri kamekaangwa unaitwa na ka hotpot pale na cabbage.
Kwa parks na kakabe na kawaru
Hapo kachai kameshika maziwa.
Na si ile cabbage ya hivi.
Si hii yenye imekatwa ni kama, hapana, si ile imekatakatwa ni kama ya ng'ombe, si ka hiyo hii ingine sasa.
ni ile fine fine,
Kabo kamekatwa fiti kamekaangwa na kagitheri kidogo kamcheti na mcheti leo juu unapatana nao Thursday peke yake. Na ile mcheti mbosho zimejaa mbosha bado watu wanapigania.
Mm.
But hii ingine ukiitwa hiyo, ai bana, mpaka mabeshte watajidonetia kwa mabeshte.
unaenda tu.
Ati nini wafurahishe?
But nyie hamkuwahi kula nini?
Eh.
Unaona madhe wa Kisem.
Mm.
Sasa mtoto wake alikuanga ananikatia. So akiniona
Eh, hebu tuambie,
Mm.
akanikadem kangu, like akanikatoto
hebu sema loudly.
Wow,
kangu.
Sema loudly.
She was taking care of me. Hadi kuna time alinitengeneza nywele.
Alikuwa ameona in-law.
wow.
Eh.
Eh.
She was
Sinaona mpaka
Eh.
taking care of me. Alitengeneza kanywele kanakaa vizuri.
So ulikuwa umeingia box yake.
Yoyo boy.
Hmm.
Acha and that was
lazima.
Kosa aje kukiwa na vibe kaa hiyo.
in form one. So unaona ma form ones, ma form ones wenye tulikuwa nao na form two na form three walikuwa wananiogopa. Juu nikachaliwa form four. Alikuwa anatushana hivi.
Oh, ulikuwa mix.
Alafu zile alikuwa mcute. Guy.
Ilikuwa mix.
Yes.
Oh.
Mm.
Sasa tumeenda huko kote. Mi wacha niwapee perks, achana za hawa zazi.
Ah.
Acha achana.
Eh.
At my time, there is one thing that I loved, eh.
Mm.
Perk ya kwanza, I used to, if ni mi perks ama ni
Park.
Privileges.
perks.
Privileges.
Oh.
Yes.
Privileges.
Usijali kizungu.
Tutumie jina tunaelewa.
Tumetu jina
Eh.
Sawa, the privileges.
tunaelewa. Kizungu nyingi bwana.
Mm.
Mi nashindwa park.
So at that time nilikuwa nachukua newspapers. And at that time newspaper ilikuwa ni like hivyo tu,
Okay. Breaking news.
But hapo ndio watu walikuwa wanaendanga kupata news.
so mimi if ni mimi nilikuwa nazichukua kwanza hizo.
Pulse, Buzz. Mm.
So nikichukua newspapers naenda naziweka kwa notice board, si ndio, for a couple of hours, then I will go and nizichukue tena hiyo masaa ingine, si ndio? But there is one yenye watu walikuwa wanaipenda sana.
Na hiyo ni?
There is one yenye watu walikuwa wanataka ya Standard ya Friday.
Eh, ile ni ni Pulse.
Ni pass. Yes, ni pass.
Pulse, Pulse.
Oh, ulikuwa unasema Pulse.
Ni Pulse na Buzz. Na kina Buzz na nani.
Eh, Buzz. Buzz ilikuwa ya Daily
Pass sasa ilikuwa ya
Ya Daily Nation,
Nation.
Sunday.
I'm hanging guys.
Ilikuwa Sunday.
Sijali. Nyie hamkuwa mnatumia gazeti.
Sijali.
Sasa ya Standard Nation,
Yeah.
Wacha tupewe story ya watu wa Laini.
Watu wa group of
Standard,
Hamkupatanga Insider.
schools.
Insider ndio ilikuwa the best.
achana nini?
Guy Insider.
Insider was the best. Nyie hamkuzipata.
Oh my God.
Insider ilikuwa ina come once once.
Hey.
But that was the
Insider ni
Mimi,
best.
gani?
Ukiwa na Insider.
hey,
Yeah, you missed a lot. Kwani ulikuwa
Ilikuwa inakaa
Ilikuwa
usiforce
ni magazine, magazine,
nini? Ilikuwa magazine.
kama magazine.
magazine, magazine.
Eh.
usiforce hii issue.
Ah.
Magazine shuleni ikificha hapo. Hey.
Ah, the best.
Ai, mimi
Ati
Acha umeona hii shule. Umeona kwanza utokeleze kwa hii Insider. Eh, eh, eh.
hapo na mashout out sijui natumia sijui nani sijui for sijui from whatever.
Ba, mimi nishaipata shout out Insider hata mimi.
Nimepata, nimepata, nimepata. Na nimepeana. Karoti Girls, sijui Karoti Girls 4 sijui 304.
hapana. Karoti mlikuwa mnatumia?
Watumia unawapiga pale hivyo.
Wow.
Inabigapiwa hapo.
I mean think nilikuwa natumiwa in Dreamland.
Sijui Mombi Girls, sijui nini.
I wasn't sent.
Awe kweli kila si mapenzi na kulia tu.
Dreamland. Kuna ingine?
Nini ya shule?
Dreamland.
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 Hey, I never
Kupata mtu
Mandunya tu ndio na mutu Dreamland.
Land.
Dreamland.
Ma nini tu ndio nakula in real life.
Mandonya.
Mandunya.
Watu nitoni Dreamland. Kindly
Si watu, mtu ni specifically mtu mmoja hivi.
Kweli nataka kutolewa na ngapi?
Kwa wataka wangapi wewe na wewe?
mtu hoja na
Mm.
Mtu akutoe Dreamland.
kuangalia. But there is something else.
Hadi unavaa kakoti na jua.
Nilikuwa na park ingine nikiwa high school, yeah? At when I was in form 2, there is kazi moja inakuanga tamu sana na every form 2 huitaka
Gani?
Kazi gani?
Gani hiyo?
Enta.
table leader.
Ah,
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 Mimi I used to nilikuwa nakula mokimo.
ah.
table.
Yes. Unajua unasavia ona
Table. Siri ungesema enta.
table leader,
But tunaweza elewa that side
Ama dining prefect.
table leader,
ya Peter.
Ya pita. Oh, juu ya food.
Dining prefect.
Si prefect
table leader, table
Oh, na ule
table.
leader.
wa table eh, unajua.
Juu sasa mi table leader, nikiwa table leader nikienda kuchukua food, so nikiweka kwa plate yangu naeka mawaru mob na kakidhere mob, si ndio?
Mlikuwa hadi mnapikiwa waru.
Yeah.
Eh, kwani ulisomea wapi?
Wow, ulikuwa group of schools.
Yes. Ati
Eh,
Sisi tulikula
so
Waru.
mbosha.
kwani ulikuwa State House girl?
Mbosha.
no, hiyo ilikuwa normal.
Mbosha na mbosho.
Ama shuleni ilikuwa Nyahururu.
Ai, where?
Hapana.
Normal where?
Aki ilikuwa normal.
Kwa curriculum gani?
Waru.
Ya Kenya?
Waru ilikuwa normal.
Eh, that time.
Eh, waru.
Waru.
Eh,
Hiyo ni luxury bana.
Waru. Eh, mi hata hiyo 4 years sijui kula waru shule.
huko ikula
Mi nilienda Gathirimo Girls. We were going for inaitwaje?
Frankie.
Si funky. Tulikuwa tunaenda prayers meeting zile za CU
Eh, nini? Hizi za CU, CA nini? Ah,
Zilikuwa zinaitangwaje
tulikuwa tumenini huko.
achana na weekend challenge.
CU rally.
Kulikuwa na weekend challenge na
si rally,
Kitu kama hiyo.
kulikuwa na nini?
si rally.
Ni CU rally after weekend challenge hiyo Sunday.
Ni CU rally ya. Eh, eh.
So tunakaa huko.
Ah.
Mm.
Hey, these people are eating well. Hadi tuko like tutahamia Gathirimo Girls. Sisi tuko like tunakula ugali na mbosho.
Ama siku moja by the
Tunawafanyia advertisement ya bure.
Ama saa zingine cabbage zile makubwa makubwa unarushiwa huko hivyo.
Mm. Kilo moja. Pambane na hali.
Aki, mimi kwetu
Tunaenda huko tunapata wanakulanga hadi nyama, wanapewa kanyama kamoja. Tuko like yo
Kweli nyinyi mlikuwa mnakula nyama?
Ah, nyama si tulikuwa tunakula
zi.
Sisi tulikuwa tunakula nyama
nyama ngapi?
Thursday, ni Thursday.
moja.
Sasa
Sisi ilikuwa Tuesday, Thursday na Saturday.
asini Tuesday Sato.
Kanyama kamoja hivi. Lakini ukibahatika unapata mbili.
Si watu ilikuwa siku mbili, siku mbili mchele, siku mbili sembe.
So hiyo siku wacha niwape story, hata mmesema story ya nyama
Na ni bahati yako.
Eh,
nikakumbuka. Unaona hizo siku za nyama.
Mm.
Hata walimu si kuna ile ka prep ya jioni between after 4 na between na supper kulikuwa na 1 hour, tulikuwa tunaziitanga sijui prep,
Mm-hmm.
Remedy
sikumbuki hizo remedial. So hadi hiyo teacher mwenye alikuwa anakuja hiyo class alikuwa anajua bell ikiring hivi watu wanafaa kuwa hivi.
kulala. Kwa hiyo ni before supper.
Eh,
Mm.
Kwani supper mlikuwa mnakula saa ngapi?
tulikuwa nakula 6 something,
Kwenye 6, 6, 6 that.
6.
6, 6 that, yeah.
6:30 huko.
Si 6:30 almost tulikuwa tunafaa kwa class.
Sasa wote kwanza niwape story ya nyama. Bell ikiring hivi shule yetu ilikuwanga juu
Umeinsist hapa kwa nyama.
Very important, very important.
bedhe hadi walimu walikuwanga wanajua hapa sifai kazi ya watu. Shule yetu ilikuwanga milima mbili, so hii side ni classes, hii
Eh.
Kuna milima.
side ingine
Yaani
Ni kama uko na
Kuna baridi.
mateso.
skoembe, skoembe, skoembe.
sa si tuko tunapanda milima milima.
Eh, milima.
Sasa simwache niwape story.
Kulikuwa na lift
Hii side story ni yangu
Oh, story ni yako by the way.
ama ni crane?
si yenu. Hii side story ni yangu ama ni yako? Hii side ni classes, hii side ni dorms na hall, alafu imeconnectiwa na barabara, so si ati tutapanda hiyo mlima hivyo. So hii side ya nini imeconnectiwa na barabara.
Amuguzi Mulema.
Huku chini ilikuwa forest, ilikuwa inaitwa Kirirwa Forest, alafu kulikuwa na labs hiyo side bado.
Hmm. Obali.
So hiyo time bell ikiring hivi, kwanza kama mna class, watu walikuwa wanateremkanga, mnaenda huko kwa labs, alafu mnapanda. Kulikuwa na stairs zingine zilikuwa 52, tulikuwa tunaziita down, zilikuwa zinaitwa down there, sikumbuki.
Hmm?
Hizo unapanda sasa hizo stairs, bell ikiring hivi ukoko. So ukifika wa kwanza, hata nyama tatu utapata, as long as kila table iko na 10 people.
Hii story ya nyama ni interesting.
Eh, inakaa ni kama cross country ukienda lunch.
But mimi na nyama,
Manze.
Ah, cross
Hiyo ni
mimi na
country yetu ilikuwa kwenda kukula nini?
cross country.
Tulikuwa tunaenda wapi?
Kwenda kukula nyama bana.
Cross country yetu tulikuwa tunaenda kuiba maembe za
mimi na story ya nyama.
Si ni miwa.
wenyewe.
Sisi ni miwa.
Si ni maembe.
Si ni kuchat na wasichana.
Miwa, miwa.
Ah,
Na ni maembe mbichi saa hiyo.
Si ni kuongea na wasichana.
ah, zetu zilikuwa zimeiva hiyo time.
Eh, si ni zote. Eh, ukipatana na shamba na hii ni shamba napitia shortcut hivi, napitia katikati ya dhara.
Eh, kutoka ile pande ingine wapata na mamiwa inaachaka imesafishwa.
Si kwetu ilikuwa nini?
Si tulikuwa tunatoka wa kwanza,
Si ilikuwa
Eh,
alafu sasa mnaenda au watu wa kwanza, unajuanga kwa barabara mshaambiwa, you know you should not take sijui what, don't eat things along the way.
mm,
Ukitoka wa kwanza wa kwanza hivyo,
mm.
Wow.
Second.
mnajua tu hiyo time mnaenda sasa kufix kwa mashamba za wenyewe, mnaenda kusafisha. Alafu tulikuwa tunaenda na classes, so mnaomba klasi yenu iekwe siku za kwanza, juu mkiekwa siku za mwisho mtapata hao wa kwanza walishasafisha.
Mm. Walifagia kila kitu.
Mi acha niseme high school yangu was the best and also the bad.
Wengine ati
kwa nini?
for real.
Yeah, it was the best. Siwezi complain like niseme naweza regret anything, but it was the best and bad. Because of bad ni terms of masomo.
Ah, hiyo ilikuwa tamu, ilikuwa tamu.
So, bad ni terms of my grades and something. But kuenjoy high school, it was the best.
High school.
Hata sasa nikiuliza nirudi.
Oh, wacha uongo.
Bora nirudishiwe my class teacher, like the crew yenye tulikuwa nao huko,
Kurudi siwezi rudi lakini hiyo
Eh,
nirudishwe huko.
Mi
It was
but the best
na
the best.
si ufala.
highlight zenu za high school. Unaweza sema highlight yako ikiwa high school ni gani? Like ama the best time of the year.
The best time of the year.
Best time of the year.
city.
Visiting.
Visiting
Hiyo ilikuwa
Mi yangu ilikuwa second term.
eh,
second term kwani?
Our second term was amazing cause one, second term si nimwambia tulikuwa na forest. So hiyo ilikuwa season ya maavocado. Huko kulikuwa kumejaa miti za avocado.
Wanikumbusha story ya avocado na nilikuwa supplier.
Hiyo kitu ilikuwa, hii ilikuwa gold mine hiyo time.
I was a very big supplier. Hiyo ni dhahabu bwana.
Kwetu
Hey!
Mm.
ikwanga gold juu okay, kuna watu wamezoea unaweza enda mpande miti ama maybe mi sijui kupanda mti hiyo ya avocado, tunaenda na wase wenye wanajua kupanda, wanapanda, si tutavuna pamoja, twende tuzifiche.
Kugawana.
Sasa kuna wenye au they don't do such things.
Eh,
Saa walikuwa na buy avocado kutoka kwa au wase wenye wameendea.
Nyinyi sema wewe
kutoka kwa sisi suppliers.
Ama saa zingine yako imeiva yangu haijaiva.
Mm.
Unaona hii makoro?
Mm.
Unapata nimebook makoro yako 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 yako. So githeri yangu inakuwa smart kama mtu mwenye alikuwa na avocado. Pia, si hiyo bado ni second term. Hiyo ndio time ya mafunky. Ma opens, zile sports za nini? Mi sikuwa nachezanga games.
Ngoja, hata music ilikuwa second term.
Kulikuwa na music.
Music, drama, nini.
Drama ilikuwa first term.
Drama ilikuwa ni first time, music ndio second.
Ilikuwa music, ilikuwa opens.
Eh.
Hiyo ndio time ya science congress.
Science Congress
Sasa mimi nilikuwa zote.
Oh, kwenda show ilikuwa ni third term.
Na kwetu nini yo?
Kwenda show nini nini third term.
Show yetu ilikuwa only prefect.
Eh, show
hata kwetu ilikuwa ordinary
Kwetu ilikuwa prefect peke yake.
ni third term. Si yetu ni sisi wote
captain.
Na kwetu sasa ilikuwa unasoma hiyo first term ndivyo usikose.
bana. Mm.
Juu kwetu ungetoka nje ya shule kama una C plus.
Okay.
So you have to balance your grades and your na mafunky. Second term was my best.
Eh, funky nazo zilikuwa kibao.
Juu nilikuwa najua nilikuwa nashindanga tu. Si that time hakuna kitu yoyote.
Ma weekend challenge manini zote zilikuwa second term.
Ehe, masiurali, sierali.
Kiurali, dance congress nini nini zote zilikuwa hiyo
Mi
Mimi
time.
nilishingi tu hivi nje ya shule.
Mm.
Mi acha nikwambie, high school highlight yangu ilikuwa mostly funky.
Hizo
Funky.
Juu I was kwa music festival like zote.
mafunky
Hadi third term saa zenye tunataka kwenda international.
na mbona tukusikia Kenya?
mm.
International tunaenda huko.
International.
National.
Oh,
National.
National
ati international.
National ilikuwa inaendwa August.
Ai, national.
Holiday after amefunga.
niyo second term.
But tuseme tunaenda pahali, tutaenda hadi third term saa zingine maybe niko na nini.
Mm.
Si that time yetu ilikuwa inaboekanga.
Tulikuwa tunapelekwa. Alafu kujua places like high school yangu kwanza second term ilikuwa inanipeleka places tunaenda Kisumu, tunaenda Mombasa.
Basi.
I was so happy.
Alafu by the way ndio ilikuwa na matrip kibao pia.
Hey,
Trip kibao.
Second term ilikuwa second term
I was so happy.
Alafu bado kwenda camping za Skanga nini nini.
was amazing.
Ah, kwanza Skanga mimi ndio ilikuwa highlight kwangu.
But
Alafu sasa highlight ingine noma yangu ni
Hai pale tu privileges. Hai.
mi sikuwa ienda nini, but mi nilikuwa skao pia.
Safi sana. Bado Skanga mimi nimeenda Nyeri, nimeenda wapi?
mi highlight ingine nimenini like mi appreciate hadi sahi nikuwa the best leader in school. The best chair, like chair was you.
Mhm.
Nilikuwa Chelsea.
Chair, vice chair, eh.
Yeah.
The best chair.
Wow.
Yes.
Na ulikuwa unaenda enta? Ndio nilikuwa naona hao watu wa CU wako wanaendanga enta.
Kwani kwenda entana mi nayo nasema if it was about me in spiritual life, mimi na Mungu, it doesn't mean eti naenda kufanya something that is bad entertainment. Tulikuwa tunaenda music festival like the Luo dance, the nini, hizo vitu zote. Sijasema naenda kuroposa ama kufanya nini, ma
Kai na ma contest. Ma contest zilikuwa
Contest,
contest.
second term. Second term ilikuwa tu amazing. Ma contest, zile
Contest, contest, contest.
which was the best
languages. My best what?
contest kwenda?
Contest.
Mm.
Okay, mi nilikuwa naenda Mao.
Eh,
Mnaenda mnapata zeros na mazero one.
But ilikuwa interesting.
na nani?
But mi nilikuwa nashindwa we nini Arsenal imefanya. Nilikuwa nashindwa tumechaguliwa the best.
Sini zero, sini 02.
Unaona? Lakini okay, si tulikuwa tunasema yes, si tumeenda, but si tumeenda kujibamba.
Mm.
Cause the best thing na maths contest ilikuwa mnaenda mnafanya paper, si mmeketi maybe one hour. After hiyo one hour hakuna kazi ingine mnadu.
But mna fail ka kitu ingine.
Ni tu kwenda. Kai, kwanza kulikuwa nyingine ya St. Francis Mangu. Wa
Kwanza za Mangu,
Na wanaita
walikuwa
Chani Boys.
chani ama wanaita nini?
mi sikuwa ienda Chania, but St.
Ulikuwa na
Francis nimeenda I think twice or thrice.
Si huwa walikuwa wanaturingia sisi.
but maths mbona walikuwa wanazifanya ziko ngumu?
Guy, aki ao walikuwa na mark answers peke yake.
Eh, but venye huo mse anaongea 0 9 9 9 is equals to zero.
Answers.
What are you saying?
Nani huyo?
What are you saying?
My best two subjects.
Chania.
Eh.
Sasa na ungeenda huko St. Francis Mangu, unapatana na kina Lions au wana vibe na English.
Mm.
Bush G, Bush B, Bush G. Wana vibe English. Wanaongea English. Wengine wako nyinyi mnangoja tu malize kufanya exam, muende kuvibe huko na maboy wa sijui shule gani. Ushasikia Peshi amekuja, anatafuta sijui na nani. Sasa hizo akili yao ni unapata mwingine ako kwa basi
Kusoma.
wakisoma. Yeah.
Anasoma.
But unajua kwamba China Boys walikuwa wanaturingia.
Ah, I guess.
Unajua hadi akina Baha walikuwa huko,
Chania. Hey.
Mm.
Baha huyu wa nini?
Ako Thika High.
Alikuwa huko. Alikuwa Chania Boys.
Mm.
Yeah, sasa tukiwaona tuko like tunataka kusay hi to Bahati kwa sababu tunamuona kwa TV, unaona?
Baha msanii.
No, you know, cannot agree.
Na alikuwa anafanya hizo vitu lini?
Like yo, hata sisi tutakuwa wasanii.
My best subject kuenda, and I remember actually it was English when I was in form 4.
Mm.
Zilikuwa zinaitangwa hizo za languages, by the way.
Eh, what siko
See,
Language contest.
naita
see the same same thing.
Hizo zilikuwa zinakuja shule yetu.
Mimi there is one yenye tuliendanga
Lakini mi sijaeka jezi.
linguistics sawa sawa.
Miza nilikuwa nabambika juu nilikuwa scout na nilikuwa secretary nilikuwa sijui kaa ni secretary I guess wa scouts.
Alikuwa scout? Eh. Wala.
Command.
So unaona sisi tuko na duty ya kusign watu, sijui mfanye nini, like tuko na
na kuwaonyesha place ya kuenda. My best was English and computer, but there is this time I remember
hadi com.
tulienda kufanya English.
No wonder tunasema shule yenyewe ni group of schools.
Hapana,
Aki, as we didn't have computer.
It was.
Zili come
hapana.
It was.
afterwards.
So, there is this time tumeenda English contest.
Shule yenu haikuwa na nini?
Kompyuta nimeona nikifanya packages bwana.
Zili come afterwards.
Hapana, kwetu ilikuwa
Zili come I think
Hadi shule yenu haikuwa nayo?
Haikuwa na hizo computer lab.
hamkuwa
nikimaliza form
Haikuwa na
nazo.
4.
computer lab ile.
So nyinyi mlikuwa mnasoma home
Form 4 ama form 3.
Nyinyi mlizipata?
science, agriculture.
Agriculture hakukuwa na home science.
Computer lab mlipata kweli?
So nyi wote lazima mfanye agri.
Hadi Kim, hadi kwenu?
Eh.
Hapa shule moja.
Si ndo nauliza.
Ah, unaenda agri na business,
Si useme yes
Mimi nilikuwa na tech yao.
unachagua agri ama business.
or no.
Ai, sisi kwetu kulikuwa na agriculture, business studies, no computer studies. Hakukuwa home science because ilikuwa purely men.
Hakuwa si men hufanya home science.
Kwetu like hata I don't remember mara ya mwisho nilifanya. So, hii time ya English contest
Na kweli watu hawajaona wenye tuko na nini smart.
Wabaya.
The abayas.
maybe alikuwa na graduate huyo ule ako anajielewa, but
Hebu tuambie hiyo story yako ndivyo tumalize. Tutashinda na story leo.
Ndio wase watuambie hapo hivyo ni memories zao za high
memories zao
Memories zao za high school manze.
school.
kwanza, we want the
Highlights
Guys.
best and the worst.
zako.
Ah, wacha niwaambie ingine. Aki mimi nakwanga na highlights za high school.
High school hizo stories ziko
Kuna time unaona venye watu waandika maleta like big
Eh.
kumtumia
up hivyo. Best yangu na sweet. Dem mwingine akasema wacha nichore leta. Akaandika leta alafu aka big up. Unaona? So wase wakafukuziwa school fees. Dem mwenye alipewa aende apost. Nje ya shule yetu kulikuwa na main hii posta.
Mm.
Alikuwa ende drop hapo. Sijui mbona hakudrop. Akirudi akiinspektiwa akapatikananga nayo. Hiyo na hiyo si mara yangu ya kwanza kupata na leta.
shida,
Hadi kuna ingine.
kumbe ni wewe
Ah, si mimi. Sasa hii yangu enye yangu ishipatikana nilikuwa form 2. Hii sasa nilikuwa form 4.
ukashikwa.
Ah, hii ya form 4 sasa si huyu dem amerudi akapatikana na hiyo leta.
Mm.
Tulitango sisi wote. Sasa huyo mwalimu alikuwa amesema atatupeleka hiyo shule tusimame. Huyo dem huyo sasa mwenye leta akuwe bibi na bwana harusi, then sisi wengine tusimame mbele ya parade tuulize who wants me.
Msimamie.
Alafu kuna dem alikuwa kwe pasta. Huyo mwalimu alikuwa sijui anasikia wivu. Sasa yangu ya form 2 nilikuwa nimetumia leta from nilikuwa na boyfriend hata naongea na maybe hata atawa.
Hakufanyanga vitu kaa hizo. Eh.
Alikuwa akapeana kwa msee, akakuja akaiacha hapo kwa wochi akapea on duty.
Ah.
Huyo mwalimu hadi wa leo unasemanga huyo mwalimu alinimess. Hiyo kitu ilikuwa smart. Unaona venye zilikuwa graffiti? Hiyo shule walikuwa na graffiti vizuri.
Kijana alikuwa anapendana.
Wow. Hebu nitawapea story after, mnikumbushe, sawa?
Hebu sema nini highlight yako ni
Sawa.
After mnikumbushe niwapee story ya huyo kijana.
Inaitwa mapenzi.
Afterwards what happened?
Guys, kama mnataka kujua tuambieni hapo hivyo kwa comment section. But however, mine was tukiwa kwa contest, it was by the
And make it short.
and sweet. Actually, my best language was English. So at the time when we went, tukafanyanga a paper. The paper itself
People. Group of girls.
ili take just around 1 hour 30 minutes paper.
Pen pal, ni pen pal ama ni PayPal?
Pen pal ni wale watu,
Ni wale wa
Sasa ndio walikuwa. Anyway, we don't mean to judge. Kama kukua.
we are listening.
but you will judge.
Mi yangu ni accepted.
Endelea, we have told you make it short.
Sure.
Ah, so I already started.
Sasa hata hujaanza story.
Then when we went to the paper, we were done. Si ndio? After finishing the paper, tukamaliza. The person mwenye alikuwa amepata the highest marks.
Ni wewe.
Hapana. Hey, I would wish. The person mwenye alikuwa amepata the most marks kwa hiyo karatasi in all the schools, putting in mind wenye walikuwa wanafanya the English paper, we were around over 200 plus students because there were more than say 20 schools plus.
The highest.
Sasa alikuwa sijui na 20
Fast forward. Tunataka kusikia Eves na nani.
20. But for me now, I was the one mwenye I was mwenye nilikuwa nimepita sana shule yetu.
Mimi niko na hai. Continue.
Actually, nilikuwa na marks mingi sana,
Hey.
Hiyo mingi ni ngapi?
mingi
Hebu tuambie.
Ngapi ngapi?
mingi, and I was the first actually.
Unataka na suspense.
Tukienda home kwa basi, yeah, tukidance hapo hivyo and all stuff, una ile vibe.
Una dancing?
No, in the time in my mind, tukiwa kwa basi tukidance huko nini nini nini. Sasa ndio tulianza kuangalia mtu kwa paper yake, ulipata ngapi? Ai, watu wanakuja hapa hivi na 4 2
Hebu tuambie kwanza ya highest yako.
Yako.
3.
Yako.
Mimi nilikuwa nimepita,
Alikuwa na 10. Na 10.
kapata 11.
Out of
I was,
Na
100.
yes,
ndio unaongoza kwa shule yenu.
but in the whole
11.
Hizo kote zilikuwanga na mambo.
Yaani route 11.
but in the whole nini, in the whole class, in the whole paper, all the schools actually nilikuwa number 9.
Unaona unapenda route 11 hivyo bana. Namba 9 kwa shule 200.
But you try.
No,
Kwa watu
Namba 9
kwa I was number 9 na 11 na 11
200.
Sasa hiyo ndio highlight juu ya kuwa number one.
marks.
Sawa, nishi yako
Sasa jua tu kuwa na
Sinshasema yangu highlight yangu.
ya kuwa
mapenzi na yeye ni pen pals.
au si pen pals.
Mi yangu
Eh, kwa wewe hujaiandika barua?
ya barua.
Barua.
Barua mi nimeandika by the way, lakini
Ah, mi nilikuwa
Tunagongana nayo mwalimu akiwa unakarusha hivi, una make sure asione, akiona.
barua
Ha.
kwa barua by the way
oh yenu.
Eh.
Ah, ah,
Ng'ombe.
Guys, si tulikuwa tuna chatting hadi na Carl.
ah, tumesahau kitu ingine.
ya kalke unapitisha.
Ushai chat na Carl?
Ah,
Eh.
Eh.
tumesahau kitu ingine.
Hey babe, nini nini nini
The funniest thing, the best thing ya high school,
Hey!
Naughty boy.
Musanii. Musanii alikuwa hadi na babe. Hebu msanii we.
By the way, wacheni kwanza hata niwaambie hiyo jina Vybist penye ilitokanga.
Eh.
Mm.
Ni juu ya kuna letter ndiko nimeandikanga, ilikuwa ni birthday ya dem yangu hiyo time.
pen pal ama dem
Nimeandika kabarua hivi. Sasa ile naenda kupatilishiana ipelekwe daro yao, lazima upitishe uende through best yangu.
Eh.
Best yangu, mabest zangu tulikuwa tumetulia kwa flag post, kwa best tunatulianga pale kwa huko, anaweza maybe anaweza jua Mr. Photographer anaweza jua. Kwa pesa tunatulianga. Sasa ile tumetulia pale, nasema nipitishe ile letter, washa grab. Wacha kupitia content.
akasomwa. Ati-
Mjamaa msanii,
Eh.
Uko na vibe.
mshairi, sijui tukuite Vybist. Na nakwambia kitu ilikwama.
Hivyo.
Ikakwamanga hiyo jina Vibist.
Juu ya ma
Je, hiyo tu like sasa ilikwamanga paka baadaye nimaliza nikakuja kuingia music ikaclick pale hivyo. Hiyo jina ikatokanga hapo hivyo.
oh.
Vibe is nice.
Bana.
Tumesahau kitu ingine.
Nini hiyo?
The best thing na high school
Respect to fan.
Ni top layer, tapora.
ilikuwanga kuita walimu majina zingine mbaya.
Hey, manze.
So guys, we have a nice time. Tumekuwa na ma TBT hapo.
Mm.
Tamu sana.
And thank you for watching. Make sure you subscribe, you share, you like, and We love you guys. So make sure umewashako kanini ndivyo tuki upload
Bell
Ting ting ting.
unakuwa aware.
Sema bell icon.
Una ding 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 ding.
Una eh?
Bell icon.
Ah ah, bell notification.
The bell, the bell, the bell. Kikengele, kikengele.
Yeah,
Kuna watu waelewi kizungu.
Icon.
the notification
Ni
Notification bell.
bell.
Inaitwa icon.
kikengele, the notification.
Sawa, venye tu utataka kusema.
Tafadhali, si mnaona hawajui
Ndivyo tuki-upload wanakuwa,
We are learning, okay.
Premier Gang Gang.
yeah, mnakuwa wa Premier Gang Gang.
Unakuwa member, unakuwa member.
So guys, we love you. Take care. See you next time.
Bye.
Adios.
Adios.